Yaani kwanza unatakiwa ushukuru Mungu kwa kuwa na kiongozi ambaye ameleta mwalimu mwenye maarifa makubwa. So far kwa sababu unaona namna ambavyo game ilivyokuwa leo, mwalimu approach yake aliyoanza nayo kwenye ukuta wa mbele ya Djigui Diarra, ukuta wote wote ulikuwa na mabadiliko makubwa. Fullback ya kulia ukiacha Israel Mwenda, ukiacha Yao Kouassi ambaye ametoka majeraha, alikuwa ni Kibwana Shomari. Kwenye double center half beki ukiacha Dickson Job, ukiacha Bakari Nondo Mwamnyeto ambao alikuwa nje, kulikuwa na Ibrahim Bacca na Yasin Kifrenk. Lakini ukienda kwenye fullback left, amini kwa beki ya kushoto, ukiacha Boka ambaye ameanza katika michezo takriban miwili mitatu ya nyuma, leo alianza Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini ukienda mbele kwenye midfield namba 6, yule mlizoea pale kumuona Mohamed Damaro, mmezoea kumuona Duke Oga Abuya, ndani alianza Mudathiri Haya basi akicheza na Balla Conte Musa. Kwa hiyo ilikuwa ni mabadiliko makubwa, sio mabadiliko ya kitoto. Lakini kwenye striking force mliona ile PDD ilikuwa imeanza Pacome, Depu akiwa pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo tulianza katika maandalizi ambayo ya kumchanganya Mwarabu na ninaamini mpaka dakika hii
Mwarabu na mmecheza na kwamba leo alikuwa anawafuatilia.
Shekhe, Mwarabu alikuwa macho kutuangalia. Yaani hatukuwa na mchezo wa kawaida. Tulikuwa na mchezo ambao Mwarabu alikuwa anatufuatilia ndani ya dakika 90. Lakini namna ambavyo mwalimu alikuwa anachezesha timu, ameamua kumvuruga na akavurugika.
Huko alipo.
Mwarabu saizi kashavurugika, haelewi. Yule Balla Conte ndo nani? Haelewi. Zile beki za kati ya Sinki na nani na nani, yaani Mwarabu leo kavurugwa. Atakuja Zanzibar atapelekewa moto, ajui anaenda kumkaba nani.
Ukiwa na maana mmeshaanza kutuma salamu sasa.
Shekhe, tumetuma salamu kwa sababu Uarabuni tucheza na Lamine Yamal, Allan Okello, si ndio? Lakini leo Allan Okello kaanzia benchi na striking force yote ya Yanga ilikuwa hatari.
Wao wana Imamu Ashuru.
Shekhe, Imamu Ashuri kwao huko sio Zanzibar. Imamu Ashuri ana uwezo wa kucheza mpira Misri, sio Zanzibar.
Sawa, sio
Zanzibar tunao uwezo wa kucheza sisi Yanga kuliko wao, na tutawaonyesha namna gani tunaweza kucheza Zanzibar kuliko huko. CAF Champions League ina tabia moja, kila mtu analingia nyumbani kwake.
Amen, amen, amen.
Yaani CAF Champions League kila mtu huwa analingia kwake. Sisi ndio mabaharia wa kwanza kwenda kulingia ugenini kwa FAR Rabat, nani wale JS Kabylie. Tumeenda pale tumechukua alama moja tukarudi nayo, na wengine wakaanza kuiga. Kaiga huyu kamkumbe mmoja akaenda pale akachukua moja. Lakini sisi ndio wanaume wa kwanza kwenda kuchukua pointi JS Kabylie, pointi moja, tukarudi nayo nyumbani. Kwa hiyo tutaonyesha kwamba sisi nyumbani kwetu ukija tunakupiga chuma zetu tunaondoka nazo. Alama tatu za Zanzibar lazima zibaki.
Kwamba iwe si.
Yaani iwe isiwe. Ni jukumu la kila mchezaji wa Yanga kujua kwamba Zanzibar lazima tuondoke na alama. Haiwezekani tuwe Guantanamo Bay tucheke na mtu kama yule.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wameonekana kuingia na ubaridi wakisema Ali timu kubwa, matokeo yote wataopata wao ni sawa.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Mashabiki wenzangu wa Yanga wanajua jukumu letu mashabiki, tunachotakiwa kwenda kukifanya pale Zanzibar. Sisi tunahitaji moja, kupiga full house ya Zanzibar, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kila mshabiki na mwanachama wa Yanga popote alipo, inawezekana kile kiwanja cha New Amaan Complex kikaa kidogo, na hata ingekuwa Benjamin Mkapa tusingeenea wote watu wa Yanga. We popote ulipo, fanya unaloliweza, Yanga Afrika ishinde. Hey, yani kama ulikuwa unaamka saa 9 usiku unafanya dua kwa Mwenyezi Mungu wako.
Ukiwa na maana gani hapo Godi?
Hey, yani kama ulikuwa unaamka saa 9 usiku unafanya dua, amka 9 usiku fanya dua kwa ajili ya Yanga dhidi ya Al Ahly. Matokeo tunapata. Ahly anafungika 2000.
Na
Naomba mkate.
bwana mkate wa Depu upo?
Mkate 2000. Nimebaki na mbili. Depo ashachukua kwake. Depo ashachukua kwake.
Bwana, mechi ya pili Depu anaingia kambani na wakati
Endelea, nitaendelea na hizi. Bei gani umesema?
Mkate 2000.
anakuja
Ngoja nichukue langu ya mkate shehe.
Imbaki karibu ngapi? Imbaki karibu ngapi?
Hizo heaven cake miwili.
Mwenyekiti wa shabiki.
Nimebaki na mikate miwili 2000.
Unataka 2000? Yeah.
Usinipe hela nyingi.
Hiyo inatosha, inatosha. Nipe change.
Haya.
Mwenyekiti wa shabiki.
Nipe change. Mkate mmoja huu hapa.
Sawa.
Mikate.
Hizo keki heaven.
Mwenyekiti wa shabiki. Tumalizie na wali.
wananchi mmekuwa na kujiamini sana.
Wananchi hawaniangushi.
Ali Nimekuja kununua mikate jamani.
Godi tutachanganya.
Okay, sawa.
Ex anapiga simu kila muda hapa sipokei.
Inatosha.
Hii hapa 4000.
8,000 hiyo.
8,000.
5 6.
Hii hapa.
Haya.
Naondoka na mkate wangu.
Asante.
Godi Depu anaingia kambani leo mechi ya pili. Wakati anakuja alionekana kama mkate kwanza.
Unamalizia? Malizia.
Na mimi namalizia na nikanywe
Malizia. Nakupa change.
Alionekana kama baadhi ya watu walikuwa wanazungumza huko
Yanga naomba mwingine.
Imeisha.
alipotoka, huenda akawa ana namba ndogo, lakini mechi ya pili Depu anafunga na tofauti ya magoli matatu kama si mawili na mfungaji bora ambaye hivi sasa anaongoza.
Imeisha. Iko kwenye gari.
Nilisema juzi kwenye mchezo uliopita wa ligi kuu na nasema tena leo, Depu atamaliza kama top scorer wa michuano ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Kaja dirisha dogo na ataondoka na kiatu cha mfungaji bora. Unaona movement za Depu kwenye ile pididi, Depu anasimama kama top mshambuliaji pale mbele, huku anatokea Dube, kule anatokea Pacome, unaipata pididi vizuri. Lakini Depu anaonyesha namna gani striker anatakiwa afunge. Angalia goli la kichwa ambavyo amelifunga, lakini ana confidence kwenye mchezo kama huu. Yanga katanguliwa bao moja, we mchezaji mgeni unaitakaje penati ndani ya Yanga? Nani mwingine anaweza kuitaka penati ndani ya Yanga?
Kama ni confidence ya hali ya juu.
Nani anaweza kaitaka? Sasa ngoja nichukue 2000.
Bwana, mimi nimechukua mkate, ngoja nikanywa asubuhi chai.
Shukrani sana mwanangu.
Haina shida.
Umeelewa? Yaani wewe mshambuliaji umekuja Yanga mgeni, unawezaje kuitaka penati wakati Yanga ametanguliwa bao moja? Depu pekee mwenye confidence hiyo. Lakini angalia namna ambavyo goli la pili limetengenezwa, na hapa tunacheza kwenye pressure kwamba tuna mchezo mwingine mbele. Tutakavyokuja kwamba tumemalizana National Ahli, ndio tunacheza na hizo timu zenu nyingine kamkumbe kamkumbe kwenye ligi. Depu ana uwezo wa kupiga hat-trick kwenye mechi moja. Depu ana uwezo wa kuondoka na magoli matano kwenye mechi moja.
Godi Yanga
Mechi ya nani?
Yaani Depu anaweza akacheza mbele ya mabeki wa Simba na akaondoka na goli 5 peke yake.
Depu huyo.
Nisikize mimi.
Ndio.
Kuna rekodi imewekwa ya King Kibadeni Mputa. Nimwambie King Kibadeni sasa hivi atafute waganga zaidi ya 50. Wale waganga wa mwanzo hawamtoshi.
Depu
Depu anakuja kuvunja rekodi kwenye mechi ya mtani wa jadi.
Kwenye mechi ya nani?
Kwa beki zile nilizoziona mimi kwa madunduka, kwa beki zile, Depu ndio mshambuliaji atakayekuja kuvunja rekodi ya hat-trick kwenye dabi.
Watu wanasema tusimkadirie amecheza kwenye mechi ndogo ndogo tu.
Hasa shekhe, mchezaji kaingia Yanga ana mechi mbili tayari ana goli 3, ana assist 1. Ana goli 3, ana assist 1, amechangia goli 4. Top scorer wa ligi kuu Tanzania bara ana goli 6.
Popita Kasunda.
Paul Peter Kasunda ana goli 6. Tayari Depu ashachangia magoli 4 kwenye michezo hiyo.
Miwili.
Paul Peter Kasunda kacheza michezo 18.
Na hapo ana stress za Champions League.
Paul Peter Kasunda kacheza michezo 18 kiwanjani.
Godi, nilikutana na jamaa wako mmoja anasema huenda Depu akawa ndio mrithi sahihi wa Fiston Kalala Mayele. Unakubaliana naye?
Ni over, ni zaidi, ni zaidi.
Kwamba Depu ni zaidi?
Mimi kwa maoni yangu, tusichukiane. Nyie mnapenda mpira na mimi napenda mpira. Kwa maoni yangu, Allan Okello ni zaidi ya Stephane Aziz Ki.
Kwa maoni yako.
Kwa maoni yangu, Depu ni zaidi ya Fiston Kalala Mayele Predator.
Mbona mapema?
Mimi nimewashuhudia watu. Mohamed Damaro nimemuona Mbuyu Twite, nimemuona Athumani Idi Chuji. Ila kwa Damaro huyu ni zaidi ya Chuji, ni zaidi ya Mbuyu Twite.
Godi.
Kuna mchambuzi mmoja kamkumbe kamkumbe, mchambuzi mvaa cheni. Kuna mchambuzi anachambua mpaka vita, mara Trump, mara Irani. We mchambuzi wa mpira, vita vinakuhusu nini? Kwa mfano wewe unajua kuhusu vita? Yaani kuna mchambuzi kwenye ligi yetu, yaani mchambuzi wa mpira wa ligi yetu anachambua vita za Irani na Marekani. Yaani huyo mchambuzi anajua hadi rais wa Russia, anajua, anamjua waziri mkuu wa, yani anamjua hadi waziri wa vita wa Marekani. Yaani sisi hapa kwenye, wewe unamjua waziri wa vita wa Tanzania?
Hiyo kwenye mpira tunaita kilaka.
Wewe unamjua waziri wa vita wa Tanzania?
Mimi simjui.
Lakini kwenye ligi yetu kuna mchambuzi anajua hadi waziri wa vita wa Marekani.